Yes, kuelekea dabi ya Kariakoo, mengi watu wanajiuliza kuhusiana na ni timu gani mpaka hivi sasa inaweza ikawa ina ubora kuliko timu nyingine, lakini mimi nipo na Godlisten Muro. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia mchango wa magoli, lakini pia ni wachezaji gani ambao wamecheza katika hizi mechi 22 wao wametumika zaidi na nini ambacho kitaakisi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club hapo tarehe 8. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania.
Yeah.
Na unataka kuagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade, cha kufanya chukua namba ya simu hapo chini, alafu wasiliana nao. Chochote kile ambacho unataka kuuliza waulize wao, na wao watakupa majibu yaliyokuwa bora zaidi. Sasa twende kumsikiliza Godlisten Muro. Godlisten Muro, upo vizuri?
Ya Yusuf. Ah, shekhe wangu niko vizuri. Vipi mwezi mtukufu?
Ah, namshukuru Mungu.
Naona uji unanyoka vizuri.
Hauji unanyoka.
Na thawabu zipatikane.
Kwenye hapo namshukuru Mungu.
Yeah. Hizi ni nyakati ambazo kila mtu anazungumza kwa upole na kwa ustaarabu wa hali ya juu.
Sahihi.
Natamani ingekuwa mwaka mzima mambo yako hivi.
Godlisten Muro, Young Africans wamecheza mechi 22 na wana pointi 50 plus.
Yeah. Yeah.
Kwenye hii michezo 22 ambayo wamecheza, tunatamani kujua ni wachezaji gani ambao wametumika zaidi. Pengine labda hapo baadaye tuje kupredict kikosi kitakuwa vipi kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wametumika zaidi katika michezo hiyo.
Yeah. Yeah, of course unapozungumza kutumika ama muda mrefu ambao wachezaji wameutumikia katika kiwanja, mara nyingi tunazungumza umuhimu wa mchezaji.
Yes. Sahihi.
Hiyo ndiyo maana halisi ya mchezaji huu ni muhimu sana kwenye kikosi. Ukisajili wachezaji 32 kwenye kikosi, probably kuna wachezaji 15, 16 ambao utaziona sura zao mara kwa mara ndani ya jezi ya timu, hasa ndani ya kiwanja.
Sahihi.
Whether anatokea bench ama anaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini anabeba matumaini makubwa sana kwenye kikosi. Na huwa tunasema ukiona Messi anacheza mara kwa mara, Xavi Hernandez, Iniesta, Cristiano, sijui na kadhalika, huwa si kwa sababu ya majina yao. Wanachokiperform kwenye uwanja wa mazoezi kinachukuliwa tathmini, ndo kinampa tunasema ile moment ya yeye kucheza kwa kiwango kikubwa, si ndio? Sasa tunapozungumza idadi ya michezo tunazungumza kwa 100% huu mchezaji amekwenda kuhusika pia na matokeo ya timu, sivyo?
Sahihi.
Ukiwazungumza Young Africans ambayo ana takriban pointi 58 juu ya kilele cha msimamo, michezo 22, mabao takriban 58 ambao wameyafunga, lazima uzungumze wachezaji wapi wameonekana mara kwa mara kwenye kikosi chao. Huwezi amini, miongoni mwa wachezaji ambao ukiwauliza shabiki wa Yanga watakwambia wachezaji gani wamecheza mara nyingi sana, kuna mchezaji wanaweza wasimtaje kwenye listi yao kwa maana anakaa kileleni, lakini huo ndio ukweli.
Naam.
Labda kwa sababu ya nyakati za hivi karibuni amekuwa na shughuli nyingi, amekuwa na shughuli za Waswahili kweli. Hapo unamzungumza bwana harusi aliyepita juzi tu hapo, Stefan Aziz Ki.
Stefan Kiaziz.
Huwezi amini, huyu ndio mchezaji aliyecheza mechi zote za Yanga msimu huu bila kujalisha ametokea bench ama alianza kwenye kikosi akatoka ama alianza na akamaliza mechi, kwa sababu kuna mambo matatu kwenye mchezaji kuonekana ndani ya uwanja wa mechi.
So. Ndani ya pitch. Yes.
Kuna kutokea sababu, maana ulivaa jezi ulianzia bench. Kuna kuanza na ukafanyiwa mabadiliko, maana wewe kumaliza mechi.
Sahihi.
Na kuna kuanza kipenga kinapopulizwa mpaka mwamuzi anapomaliza mechi, huo tunasema umecheza full game.
Full game.
Sasa Azizi ana takriban michezo 22 kamili ambayo ndo Young Africans wameicheza.
Amecheza.
Kwa Simba tuliona Kamara na michezo takriban 20 kati ya 21 waliocheza, lakini Azizi kafuta michezo yote bila kujalisha dakika kadhaa ambazo alikuwa anacheza, zingine alikuwa anatokea benchi, zingine alikuwa anaanza, anafanyiwa sub, zingine amemaliza mechi. Lakini kama utakumbuka performance nzuri ya mwisho ya Azizi ni mchezo aliotokea benchi, mechi dhidi ya Pamba.
Yes. Sahihi.
Alikwenda akafunga mabao mawili, bao la nje ya boksi na bao la ndani la kichwa, lakini yeye ndiyo mchezaji ambaye amemaliza kwa maana ya idadi ya mechi zote 22, wakienda wakatiki wakasema mwisho wa msimu sisi kama Yanga tutatoa bonus kwa players wetu waliohusika kwenye michezo mingi.
Mechi zote 22. Sahihi. Yes.
So far mpaka unavyomzungumza Azizi amecheza michezo 22 yote.
Lakini wanaofuata ni wamecheza michezo 21. Hapo unazungumza nyuma sasa ya Azizi. Bado watu wanaweza wakawataja baadhi ya wachezaji kwenye safu zingine, lakini ni pale pale kwenye eneo la ushambuliaji. Washambuliaji wanaoongoza kwa mabao wote wawili kwa maana ya Mzize Clement na Prince Mpumelelo Dube, ambao wote wana mabao 10 10, wamepishana tu kwenye idadi ya assist zao.
Na Prince Dube. Yes.
Wao pia wote wamecheza kwa pamoja michezo 21 ya timu. Kwa hiyo unazungumza kwenye wale wachezaji ambao wamefanya vema kushawishi walimu wote.
Yes.
Kumbuka timu ilianza na Gamondi, ikaenda kwa Ramovic, ikaenda kwa Milud.
Ramovic, yes. Melud.
Kabla ya Milud ilishikiliwa kwa muda na kocha Abdihamid Moalin, baadaye Milud.
Abdelhamid Molin, yes.
Hawa wajomba wametwanga game 21 21. Kujua mchango wao tutazungumza mbele ya safari.
Yes.
Lakini kuna wachezaji ambao wamecheza michezo 20 20. Hata hawa pia ukiwatazama, mmoja wapo ni rahisi mtu kusema anacheza michezo mingi, Mudathiri ya haya. Lakini mmoja wapo unaweza kusema mbona amekuwa na game chache msimu huu, lakini ameshatwanga mechi 20. Hapo namzungumza Peodoh Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Yes, kwa hiyo Pacome Zouzoua naye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza mechi nyingi, yeye na Mudathiri wakiwa na michezo 20. Juu yao ndio umemwona Mzize na Dube michezo 21, Azizi michezo 22. Nyuma sasa ya Pacome na Mudathiri, hapa ndo unakwenda kwenye michezo 19, ambapo hapa ndio wale wachezaji ambao tunatazama na mashabiki wanaweza wakawa na hisia, mbona anacheza kila mechi?
Yes.
Hawa wanashika nafasi ya 4, hawapo kwenye namba 1, namba 2 wala namba 3. Wamefungana wachezaji takriban watano na wote ni wa eneo la kuzuia plus viungo wazuiaji. Hapo kuna viungo wawili, Duke Abuya pamoja na Khalid Aucho ambao wana michezo takriban 19.
Yes.
Ni mingi sana kati ya michezo 22.
Sahihi.
Maanake game time yao kiwanjani sio ndogo. Lakini nje ya hapo sasa utamzungumza mlinzi wa kushoto Shadrack Isakaboka, utazungumza walinzi wawili pacha ambao imetumika muda mrefu msimu huu kwa maana ya Ibrahim Abdullah Baka pamoja na Dickson Nixon Job.
Ibrahim Bacca, yes.
Hawa ndio wachezaji ambao wamefungana kwenye hizi nafasi nne kati ya wachezaji ambao wamecheza michezo mingi. Kwa hiyo tumeamua kuchukua kuanzia michezo 19 mpaka 22 kwa sababu tunaongelea ni kiwango cha zaidi ya 75% cha uhusika wa michezo yao ndani ya kikosi.
22, yes.
Maana yake ni nini? Wakiwa kwenye fitness level yao nzuri, utimamu wa kimwili sawa, afya iko vizuri, hawa wamekuwa wanatumika 100% kwenye kikosi chao ama zaidi ya 75%.
Yes.
Maana yake ni kwamba huwezi ukawakosa wakiwa 100% fit. Labda yawe ni mabadiliko ya kimbinu ambayo mwalimu anakwenda nayo. Na unajiuliza nje ya hawa wachezaji ambao wamecheza michezo 19 mpaka yote 22, Aziz Ki, Mzize, Dube, Pacome, Muda, Duke Abuya, Aucho, Dickson Job, Shadrack Boka na Baka, unasema nje ya hawa, je, machaguo yako yanaweza kaya wapi?
Yes. Sahihi.
Yapi nje ya Young Africans kwa wachezaji waliopo? Nje ya hawa nani wengine wa kucheza eneo hilo? Unagundua hao ndo wanaozunguka mara kwa mara, kwa sababu ukishatoa Baka na Job, maana utakwenda kwenye option ya kina nani?
Mara kwa mara, sahihi. Andambwile Mwamnyeto.
Mwamnyeto ama Mkude Mwamnyeto ambao walicheza mechi dhidi ya Copco.
Yes. Sahihi.
Hapa kwa Aucho na Duke Abuya utaenda kwenye option ya Mkude labda na Shua Boy, sio?
Sahihi.
Kwenye option ya Azizi utaenda kwa Shehani, si ndio?
Kwa Shekhani.
Kwenye option ya Duke ya Dube na Mzize utasema ndo Musonda, si ndio?
Musonda, yes. Yes.
Kwenye option ya kina Maxi na Pacome ndo utazungumza kina Faridi, kina Clatous Chama na kadhalika.
Clatous Chota Chama, Faridi, yes, sahihi.
Kwa hiyo ukitoa hao sasa ndo unazungumza tuseme Young Africans kwa 58 walizokuwa nazo msimu huu hizo points, hawa ndio wahusika namba moja kwenye picha lao la msimu huu.
Yes, kwenye picha lao la msimu huu, hizo ni hesabu ambazo zilikuwa zinapigwa na nikiwa na Godlisten Muro, basi sina mashaka kwa sababu yeye ni mtaalamu kwenye engo hiyo. Sasa tumalize na kuangalia Godlisten Muro, kucheza ni jambo moja, lakini kuisaidia timu ni jambo jingine. Kwenye hiko ambacho tumetoka kukizungumza, kwa maana hao ndo wana mchango mkubwa kuzipata zile pointi 58.
Yeah.
Mchango wao upoje kwenye kuzitafuta hizo pointi, hasa kwenye kuscore magoli, kwa sababu ukiscore goal umeipa timu yako pointi.
Nafikiri hapa kwenye mchango wao, nafikiri wakati namzungumza Azizi akiwa ndio mchezaji mwenye michezo mingi zaidi, takriban 22 yote, lakini kwenye takwimu bora za msimu huu kwa Young Africans zinabebwa na safu ya ushambuliaji, hasa ukitazama Dube mabao 10 so far, assist zake 7.
Yes. Yes.
Unazungumza mchango wa takribani mabao 17. Kwa maana kwenye ligi kuu hakuna mchezaji mwenye takwimu bora kuliko Dube, mabao 17 kwa mchango wake. Anapishana bao moja tu na tunamzungumza Jean Charles Ahoua hasa kwenye assist, lakini mabao wako sawa wote 10.
Yes. Wako sawa.
Dube assist 7, Ahoua ana 6. Lakini kwa Young Africans anayefuata ni Mzize ambaye tayari ana mabao 10 sawa na Dube, lakini pasi za mabao assist zake ni 3 tu kwenye nyakati hizi. Na wakati mwingine huwa ina wahukumu kumkosesha mchezaji assist kama ilitokea nafasi ya wazi ambayo aliitengeneza na mchezaji mwingine hakuweza kukwamisha mpira.
Sahihi.
Lakini anayefuata pale ni Pacome ambaye ashapiga chuma 7 mpaka sasa. Analingana na Azizi. Wamepishana na wenyewe kwenye namba moja tu. Wakati Pacome akiwa na mabao 7 assist 6, unamzungumza Azizi, yeye ana mabao 7 na assist 5.
5.
Unaongea mabao 12 mchango wa Azizi, mabao 13 mchango wa Pacome, 13 Mzize, 17 Dube. Unaweza ukaona balaa lililopo hapo.
Sahihi.
Lakini wa mwisho kabisa ni Maxi mwenye mabao 4 na assist 6, mchango wa mabao 10. So hao ukiwatazama pia Maxi hakuwepo kwenye kundi la wachezaji waliocheza muda mrefu, sababu ameuguza majeraha kwa muda mrefu.
Muda mrefu. Sahihi.
Lakini tangu amerejea unaona level yake imekuwa ile ambayo alimaliza nayo. Kwa hiyo ukitazama hawa ndio wanabeba taswira ya Young Africans, whether kuelekea dabi ama kuelekea kwenye mapambano ya kutetea ubingwa ambao wanaushikilia kutoka msimu uliopita. Hawa ndio watu ambao namba zao zimekuwa zinashtua kuelekea kwenye dabi.
Listen Muro, shukran sana.
Asante sana.
Yes, hiko ndicho ambacho tulipanga tukujuze wewe mtazamaji wa Data Sports TV, na naamini umeelewa na umeshiba vilivyo, lakini bado hatujaishia hapa, tutakuja tena tukujuze kile ambacho tutaona kinafaa wewe kukujuza mpaka kufika tarehe 8 Machi 2025 kwenye mchezo husika wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati ambayo yanajulikana kama Mabati Quality. Wana ofa mbalimbali kama misumari pamoja na usafiri. Fika kiwandani, chagua bati ambazo unazipenda, alafu wao watakusafirishia bure na kukupa misumari. Kwa mengi zaidi wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini, lakini nyuma ya kamera yupo Kanzale. Bye bye.